الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنجي قائلها إلى جنات النعيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير التي قاد سفينة العالم إلى شاطئ الله رب العالمين. نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فقد قال صلى الله عليه وسلم: فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة وأتم التسليم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع والضلال، اللهم آمين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المطيع المتقي وخسر المذنب الشقي وهلك العاصي المعتدي. إخواني في الله، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda kuchukua nafasi hii kuwahusieni ucha Mungu bila kuisahau kuihusia nafsi yangu, lianna alfawza wan-najah, kwa sababu mafanikio ya duniani na kesho akhira yatadhammanu bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala, yako sambamba na kumcha Allah, kama qala subhanahu inna lilmuttaqina mafaza. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Ikhwani, katika neema ambazo Allah tabaraka wa taala ametujalia, laqad manna Allahu alaina bi ni'mati al-islam wa hadana ila siratin mustaqim faj'alana min khairi ummatin ukhrijat lin-nas. Allah ametupa neema ya Uislamu, kisha kwa neema hii akatuongoza njia iliyonyooka, kisha akatujalia tupo katika umma uliokuwa bora ambao umechaguliwa miongoni mwa watu. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Katika neema hii ya Uislamu Allah akatujalia sisi wanadamu tunapata misimu mbalimbali. Kwa misimu hii takfirun lidhunub wa taqribun lirrabb wa ghufranun lidhunubi wal maasi. Kwa misimu hii ambayo Allah tabaraka wa taala ametupa, kuna kusamehewa madhambi ndani yake. Misimu hii kuna kuongozwa njia iliyokuwa nzuri. Kwa misimu hii vile vile watu wanakaribishwa kwa Mola wao. Allah anatuambia ndani ya Qur'an, enyi mlioamini, kumefaradhishiwa kwa nyinyi kufunga kama waliofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Lengo la kufunga huku la'allakum tattaqun, mupate ucha Mungu. Wattaqwa, na ucha Mungu wenyewe unaozungumziwa ni ile hali ya mtu kujiweka baina yake na adhabu za Allah, wiqaya, kinga, akawa anafanya taat kama vile alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na anaacha munkarat kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyokataza. Ikhwani fillah, ni kila mtu anatambua ya kwamba panapokuja misimu mbalimbali basi watu wanafanya tajhiz ili wapate faida ndani ya misimu hiyo. Kama ni misimu ya kibiashara, wafanya biashara wanafanya juhudi usiku na mchana kuagiza mali. Kama ni misimu ya kuuza, watu wanauza mpaka pale msimu ukiisha. Kama ni msimu labda wa mavuno, mpaka ukiisha msimu huu, basi kuna faida mtu ameipata. Ikhwani fillah, tunaelekea katika msimu mkubwa, tunaelekea katika msimu ambao baadhi yetu tulikuwa nao mwaka uliopita tukafunga nao, lakini leo hii hawapo. Tunaelekea katika msimu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha kana awwalu laylatin min Ramadan suffidat ash-shayatin wa marajat al-jinn wa ghulqat abwabu an-nar falam yuftahu minha baban wa futihat abwabu al-janna falam yukhlaq minha baban wa nada munad ya baghi al-khair aqbil wa ya baghi ash-sharri aqsir walillahi itaqa'u minan nar Wadhalika fi kulli layla. Hakika tumeishi katika mpaka baadhi yetu wamefika wakati wanahisi kwa madhambi waliyofanya huenda wasisamehewe na Allah, huenda wasipate rehema ya Allah. Sikilizeni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye anatuonyesha jinsi gani Allah tabaraka wa taala alivyokuwa na rehema kwetu sisi. Sikilizeni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo yanatupa matumaini wale ambao tumekata tamaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha kana awwalu laylatin min Ramadhan, utakapokuwa usiku wa kwanza wa Ramadhan, bimaana mwezi umeonekana, Ramadhani imeingia, sufidat ash-shayatin wa maradat al-jinn, majini waovu na mashaitani hufungwa kwa ajili ya kumpa binadamu wasaa mzuri wa kuendea taat, lianna shaitan ndiyo alichukua ahadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema fa rabbika laughwiyannahum ajma'in, na hapa alipochukua ahadi ya kumwangamiza kila binadamu, illa ibadaka minhum almukhlasin, isipokuwa waja wale ambao wamechaguliwa na Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mashaitani hawa ambao ndio vizuizi vya wanadamu kufanya ibada hufungwa ili mwanadamu asiwe na sababu yoyote ile. Wa ghuliqat abwabu an-nar falam yuftahu baban, kisha milango ya moto hufungwa na hakuna hata mlango mmoja utakaofunguliwa ndani ya Ramadhani. Wafutihat abwabu aljanna falam yukhlaqu minha baban, na vile vile milango ya pepo hufunguliwa, bimaana rehma zinakuwa ziko wazi, shamila, zimeenea kwa yule ambaye ataka kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falam yukhlaqu minha baban, na hakuna mlango wote ambao utafungwa ndani ya Ramadhani. Kisha wanada munadi, atanadi mwenye kunadi, kuwaita wale ambao wamejisahau, kuwaita wale ambao wana ghera, kuwaita wale ambao wanafanya maasi. Wanada munadi ya baghi alkhairi aqbil, ewe ambao unapenda khairi, ewe ambao unapenda kukutana na Allah, kupata rehema za Allah, aqbil, kurubia kwa Allah, fanya taat, fanya ibada, nafasi ndiyo hii. Wa ya baghi ash-sharri aqsir, nawe ambaye unapenda kufanya shari, kufanya maovu, komeka, inatosha uliyoyafanya ndani ya mwaka mzima. Imefika wakati sasa kurudi kwa Allah. Waajiltu ilaika rabbi litarda, na nimefanya haraka Mola wangu kuja kwako ili upate kuniridhia. Wanada munadin ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir walillahi itaqahu minan nar wadhālika fi kulli layla. Na Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe na kuacha huru watu na moto, wadhālika fi kulli layla, na hilo linafanyika kila usiku wa Ramadhani. Kuna watu wanapata fursa ya kuachiliwa moto na kuachiliwa huru na moto. Hasara na nadima na majuto yatawapata wale ambao Ramadhani itaingia wakawafikiwa na Ramadhani kuifunga na Ramadhani ikatoka ila hali hawajasamehewa madhambi yao. Hasara ni kwa yule ambaye Ramadhani itatoka ila hali hajaachwa huru na moto, tayari akiwa amepewa bishara nzuri na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani fillah, malengo yamegawanyika. Kuna baadhi yetu sasa hivi wanakaa wakifikiria kwamba Ramadhani inakuja ni muda mzuri wa kufanya biashara, ni muda mzuri sasa wa kuwekeza na kupandisha bei ya vitu.
ili mpaka Ramadhani ikiisha tayari nimeshakuwa tajiri. Lakini haya sio malengo ya Ramadhani. Kuna watu sasa hivi tayari washapanga mpango wa kununua makeram na karata ili wapate muda mzuri wa kupitisha siku na masaa yakaenda kwa wepesi, wakijua ya kwamba wanapata wepesi wa kufunga, lakini ni hasara ambao wanajitumia. Ikhwani fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam yawm min al-ayyam akiwa anapanda juu ya mimbar akisikika na maswahaba zake akiitikia amin amin amin. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakaona hili jambo sio la kawaida. Hajawahi Mtume sallallahu alayhi wasallam akipanda juu ya mimbar alafu akaitikia amin. Fasalahum, wakamuuliza, ya Rasulullah, taamanta thalatha, umeitikia amin mara tatu, kuna kitu gani ambacho kimekujia kwako wewe ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, watu ambao watakaopata hasara, watu ambao watajuta yauma alqiyama ni watu wa sampuli tatu. Wa dhakara minha rajulun, mtu ambaye amefikiwa Ramadhan wala yughfar lahu, alafu akawa hajasamehewa. Ndugu zangu katika imani, ikiwa ni nafasi ambayo tumeipata, wakanyimwa wengine ambao tulikuwa nao juzi na jana, tulikuwa nao last month, tukicheka nao na kuzungumza nao, lakini leo hii hawapo. Sisi leo tumepata nafasi kwa ajili ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Tunatarajia kupata nafasi kwa ajili ya kusamehewa madhambi. Kama tutakuwa hatufaidika na Ramadhani hii, wallahi tumepata hasara. Ikiwa mawazo yetu sisi kwamba Ramadhani hii itakuja na kuna nyingine itakuja, tutapata hasara. Anasema mshairi, ata Ramadhan faqbil ya ukhayya ila arrahmani wattabi' an-nabiyya fahadha shahru sawmin faghtanimhu wa hutha as-sayra lil jannati sa'ya wa kam min sa'imin qad ghaba 'anna fahal min 'ibratin in kunta hayya. Mshairi anasema Ramadhani inatujia, Ramadhani siku chache tu itakuwa mbele yetu. Ata Ramadhan faqbil ya ukhayya, hebu fanya himma ndugu yangu, fanya himma kujiandaa kwa ajili ya kufanya khairi. Faqbil ya ukhayya ila arrahmani wattabi' an-nabiyya, kumwelekea Allah na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu gani? Fahadha shahru sawmin faghtanimhu, huu ni mwezi wa kufunga, basi tufunge kwa ajili ya Allah, ikhlasan lillah, tufunge kwa ajili ya kutarajia malipo kwa Allah. Lianna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man sama ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yule ambaye atafunga Ramadhan hali ya kuwa ana imani na anatarajia malipo kwa Allah, atasamehewa madhambi yaliyopita. Faghtanimhu fakam min saimin qad ghaba anna, ni wafungaji wangapi tulifunga nao last month? Ni wafungaji wangapi tulisali nao tarawih mwaka uliopita? Fahal min ibratin in kunta hayya, je, una mazingatio yoyote na hili lililotokea ikiwa wewe upo hai? Kuna mazingatio umeyapata kupata fursa ya kuishi mpaka Allah akufikisha Ramadhani, ilhali kuna wengine wameondoka? Kuna mazingatio yote umeyachukua? Ikhwani fillah, katika mambo ambayo ya kuzingatia sana, al-ayyam tamdhi sari'an, masiku yanaenda kwa spidi sana. Ladhati dunia, ladha za kidunia ni ladha ambazo tuziache. Ikiwa hii fursa imekuja kwetu sisi, Allah akatuafikisha kufika mwezi wa Ramadhani, basi tukeshe, tujipinde, tuhudhurie durus, tufanye istighfar, tumwelekee Allah, Tusome Qur'an ili tupate kufaidika ndani ya Ramadhani. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa rafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah. Alhamdulillahi al-wahid al-qahhar al-aziz al-ghaffar, tabsiratan liulil qulub wal-i'tibar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu rabbi la sharika lah. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla, fa innahu qad faza al-muttaqun. Ikhwani fillah, napenda kuchukua nafasi hii kwa mara nyingine kuwahusia nafsi zenu sambamba na kuihusia nafsi yangu kumcha Allahu tabaraka wa taala. Katika mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ametuneemesha ni kutujalia kitabu ambacho yutla bil-laili wan-nahar, kinasoma usiku na mchana. Fi hudan linnas, ndani yake kuna mwongozo kwa watu, ili watu waongoke washikamane na hichi kitabu, ili watu wafanikie washikamane na hichi kitabu na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna mengi ambayo tushafanya, kuna mengi ambayo tushamkasirisha Allah, lakini rehma ya Allah ikatangulia ghadhabu zake, na Allah tabaraka wa taala akawa anatuita ili apate kutusamehe. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, wallahu yurid an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu maylan 'azima yuridu Allahu an yukhaffifa 'ankum yuridu Allahu an yukhaffifa 'ankum wa khuliqa al-insanu dha'ifa. Asili ya mwanadamu ni dhaifu katika kufuata awamirillah. Asili ya mwanadamu ni dhaifu katika kujiepusha na maamrisho na makatazo ya Allah. Lakini Allah akaitambua hili, akatupa nafasi ya kusamehe madhambi, akatuambia ndani ya Qur'an, wallahu yuridu an yatuba alaykum, yeye Allah anataka kuwasamehe madhambi yenu, anataka murudi kwake yeye tu awasamehe madhambi yenu. Kama uliua, fursa ndiyo hii. Kama ulizini, fursa ndiyo hii. Kama mkosana na ndugu yako au mtoto wako au mzazi wako, hadhihi fursatukum fala tudayi'uha. Hii ndiyo fursa ndugu zangu katika imani, msipoteze, kwa sababu hatujui mata yati al-ajal, hatujui wakati gani tutakufa. Tusighurike na tulul amal, tusighurike na maisha marefu tunayoona. Ikhwani fillah, yawm min al-ayyam Fudail bin al-Iyadh akiwa amekaa na mtu mmoja akiwa anamuuliza, kama madha alaik, umepitwa na miaka mingapi tangia uzaliwe? Faqala 60, akasema miaka 60 nimepitwa na tangia nizaliwe, mitani ishafikisha miaka 60. Faqal منذ 60 عاما تسير إلى ربك يوشك أن تبلغ, miaka 60 unaelekea kwa Mola wako, basi unakaribia kufika. Faqala ar-rajul inna lillah wa inna ilayhi raji'un, hakika sisi wa Allah na kwa tutarudi. Faqala Fudail ibn Iyad, ata'rifu ma taqulu, haya maneno unayosema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un unajua? Faqal, akasema yule mtu, ana lillahi abdun wa ana ilayhi raji', mimi ni mja wa Allah Na kwake yeye nitarudi. Faqal rahimahullah, faman alima annahu lillahi abda wa annahu ilayhi raji' falyalam annahu mawquf, wa man alima annahu mawquf falyalam annahu mas'ul, wa man alima annahu mas'ul falyasta'id lisu'ali jawaba, wa man alima annahu mawquf falyalam annahu mas'ul, wa man alima annahu mas'ul falyasta'id lisu'ali jawaba. Yoyote yule ambaye atatambua ya kwamba ni mja wa Allah na kwake yeye atarudi, basi atambue ya kwamba atasimamishwa mbele ya Allah. Na yoyote yule ambaye atasimamishwa mbele ya Allah atambue ya kwamba annahu mas'ul, ataulizwa fi saghiriha wa kabiriha, makubwa na madogo wataulizwa. Hizi fursa tutaulizwa, tusipoteze nafasi. Waman alima annahu mas'ul falyasta'id lisuali jawaba, basi yule ambaye atambua kwamba ataulizwa aandae majibu ya maswali atakayoulizwa, aandae majibu ya maswali ambayo atakayoulizwa. Faqala الرجل ya sheikh fama alhila idhin, sasa njia ni ipi ikiwa tayari nishaharibu siku za nyuma, nishaharibu yale ambayo yamepita, nifanye nini sasa? Faqala rahimahullah, akasema Fudail bin Iyad, ahsin ma baqi tughfaru laka ma madha. Kuanzia sasa hivi, from this point, badilisha muonekano wako, mwelekee Allah, kisha Allah atakusamehe yale yaliyopita na utakubaliwa yanayokuja. Lakini ukibakia hivyo ulivyo, utambue ya kwamba Allah tabaraka wa taala atakuadhibu kwa yaliyopita na atakayobakia. Ikhwani fillah, kama tayari tunatambua nafsi zetu, tunaelewa nafsi zetu vizuri, yale ambayo tumeyabeba katika masiku ya nyuma, aidha ni miaka au ni masiku au ni miezi ambayo tumeyafanya, na tuna hakika kwamba Allah hajaridhia, tuanze kubadilika from now before entering Ramadan, kabla ya kuingia Ramadhan. Tubadilike sasa hivi, kwa sababu wama tadri nafsun madha taksibu ghada, nafsi haijui kesho itamkia wapi, itachuma lini. Ikhwani fillah, ni masiku machache, ayyama ma'dudat, ayyama ma'dudat ni masiku machache ambayo ya Ramadhan. Tukiyapoteza tutakuwa tumepoteza fursa kubwa, lakini ni masiku machache ambayo kuna fursa kubwa inapatikana ndani yake. Man hurima khairaha faqad hurim, hakuna ambaye aliharamishiwa zaidi isipokuwa yule ambaye ameharamishiwa kupata khairi za Ramadhan. Ikiwa kuna watu wanasamehewa madhambi, ikiwa milango ya pepo iko wazi, ikiwa mashaitani wamefungwa, lakini nafsi yako huwezi kuizuia kuendea maasi, basi utambue ya kwamba annaka halik, wewe umeangamia. Vishawishi vimeondolewa, ni kuizuia nafsi yako tu, kuiambia nafsi yako ya nafsi tubi fa innal mauta qad hana, kuiambia nafsi yako ya nafsi yakfi adh-dhunubu kathira inna al-ghurura yusabbihu al-ijrami hal ta'lamu al-yawma al-muhaddada waqtuhu Allahu ya'lamuha li'annahu al-'allam. Iambie nafsi yako, itosheke nafsi yako, ya nafsu yakfi, nafsi inatosha sasa, niliyofanya katika maasi inatosha, komeka.
Hakuna mwingine atakayekuja kuiambia nafsi yako isipokuwa ni wewe mwenyewe. Ya nafsu yakfi adh-dhunubu kathiratun, madhambi niliyobeba siku za nyuma ni mingi. Hii ndio nafasi nirudi kwa Allah. Innal ghurura yusabbibu al-ijram, kwa sababu kujidanganya na kujipa matumaini ya kwamba tutaishi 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 ni kunasababisha mtu kuwa muovu, kwamba kesho nitatubia, kesho nitatubia. Fakam min saqimin asha hina min ad-dahri wa kam min sihatin mata min ghairi illa wa kam min sahih mata min ghairi illa wa kam min saqim asha hina min ad-dahr. Shairi anasema hizi afya zetu, pumzi zetu zisitudanganye sisi tukajiona sisi ya kwamba tuna uwezo wa kuishi mpaka kesho kutwa au kuifika Ramadhani ijayo. La, hicho kitu hakiwezekani, kwa sababu kuna watu wangapi walikuwa na siha nzuri na walikuwa vizuri na walikuwa nakula vizuri na walikuwa wanalindwa na walikuwa wako vizuri. Mata min ghairi illa, wakafa pasi na kuumwa. Wangapi tunawajua waliogonga na pikipiki, ajali za magari, mabaharini, ajali za ndege, mtu kulala tunakutuamka akiwa amekufa. Ikhwani fillah, tuelekeni kwa Allah. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anapenda sisi turudi kwake. Allah tabaraka wa ta'ala anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi al-Qudus, ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idha dhakarani fa in dhakarani fi nafsi dhakartuhu fi nafsi wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khayran minhu wa in atani yamshi ataituhu harwala wa in taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an wa in taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu minhu ba'an. Ya subhanallah, rahma za Allah, huruma za Allah kwa waja wake. Allah anasema mimi niko juu ya dhana ya mja wangu, mja wangu atakavyonidhania ndivyo nitakavyomlipa. Kama akinitaja katika nafsi yake nami nitamtaja ndani ya nafsi yangu. Akinitaja katika mazingira ya watu nami nitamtaja katika mazingira yaliyokuwa bora ya hayo. Kama akinijia akiwa anatembea, mimi namjia hali ya kuwa nakimbia. Kama akinijia mimi mja wangu anarudi kwangu mimi anatembea. Yeye Allah anasema yeye anakujia wewe mja ambaye huna thamani yote kwake, anakujia wewe akiwa anakimbia. Rahma gani hizi? Anasema vile vile akikaribia kwangu mimi shibran, mimi nitakaribia kwake dhiraa. Akisogea kwangu mimi dhiraa, mimi nitakaribia kwake baa. Lakini aina almuqarribun, wako wapi wale ambao wanajibisha kwa Allah? Wako wapi wale ambao wanatarajia rahma za Allah? Ikhwani fillah, hadha Ramadhan alqadim, hii Ramadhani inakuja, huenda tusipate Ramadhani nyingine kama Allah akituafikisha, kama Allah atatupa umri wa kuipata Ramadhani hii. Fala nudhayu awqatana, tusipoteze mida yetu. Kila dakika, kila sekunde kaa kwa ajili ya kuchuma. Yaum min al-ayyam, Fudail bin Iyadh aulizwa kama watu wa kaburini wataambiwa watamani kitu gani? Faqala rahimahullah, latamannau yawman min Ramadhan, latamannau yawman min Ramadhan, watamani upate siku moja tu ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Siku moja tu. Kama wewe Allah amekupa mwezi mzima, basi utumie vizuri mwezi huu. Waislamu, kuna hali ambazo wakati mwingine sijui inachosha au inachangaza. Kama Muislamu anaambiwa hadithi, man qama ramadhanan imanan wa ihtisaba, atakayesimama Ramadhan hali ya kuwa na iman, hali ya kuwa anatarajia malipo kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa madhambi yake yaliyopita. Watu wakafanya shere sasa. Misikiti ambayo inajaa sana ni misikiti ya ile ya fasta fasta, wanasema wenyewe misikiti ya fasta fasta, kwamba dakika 10, dakika 20, nusu saa tushamaliza tarawih. Lakini sio malengo, ndugu zangu katika imani. Hebu tusimchezee Allah na hizi ibada zetu, tusifanye mchezo na hizi ibada. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisimama katika masiku ya kawaida mpaka anavimba miguu yake, sisi mwezi mmoja wa Ramadhani huu kusimama vizuri tu kweli tunashindwa. Bali wakati wengine ni vijana ambao tunafanya haya, vijana ambao wana nguvu zao, watarajia kuwaona katika misikiti ya fasta fasta, ili wamalize hapo wakae kwenye WhatsApp, wakae kwenye Twitter na Instagram kwa ajili ya kuchati. Ikhwani fillah, fala yaghurannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurannakum billahi algharur. Maisha haya dunia yasikudanganyeni na wala wasikudanganye wale ambao wanawadanganyeni kwa Allah tabarak wa taala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan wa nahnu fi sihhatin wa hayatin sa'ida برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله سبحانه وتعالى أمركم بثلاث ونهاكم عن ثلاث، يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.